Nitakushukuru e Bwana kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Wapendwa ndugu zangu nyote, tumekusanyika leo kama familia ya Mungu na pia familia ya taifa letu kusudi tuadhimishe wema na huruma ya Mungu, maana yeye ndiye anayefanikisha malengo ya utendaji wetu wa kila siku. Tuko yeye anatulinda, anatutetea. Kanisa ni mama, kanisa ni mwalimu. Utume wake ndio huu kwamba liwapatie wanadamu uelewa mpana, zikae vizuri upstairs, upana wa maisha, ili waweze kukabiliana vema na yale ambayo wanakumbana nayo katika pite pite za ulimwenguni hapa, pamoja na changamoto zake. Kanisa kazi yake ni hii: kumjengea mwanadamu mazingira mazuri yasiyo na mazingara, kumjengea mwanadamu, wewe, mimi, sisi, mazingira ambayo katika safari yetu ya kuenenda kuelekea kwenye hatima ya safari yetu ya hapa tulipo sasa, mazingira yaweze kuwa mazuri ili tuweze kufanikiwa kuingia kwenye usalama ambao tunautamani. Kumcha Mungu ndiye mwanzo wa hekima. Kwa hivyo kanisa linapojenga shule, lengo lake la msingi ni kumlea binadamu aishi akimjali, akimcha Mungu kwa kushika amri zake na maagizo yake na kanuni zake na kweli zake na sheria zake na taratibu zake na miiko yake na makatazo yake. Kanisa linamwambia mwanadamu, ili kuwa heri na baraka, zingatia maagizo ya Bwana. Leo tunawashukuru wazee wetu ambao miaka 100 Lyalamo. Mwanzoni mwa maadhimisho tumesikia kwamba watoto wengi wa taifa letu wamepita shule hiyo na wamefaidi malezi na taaluma ambayo inatolewa katika bustani hiyo tunayoita ya Lyalamo. Tumeambiwa, tumetajiwa baadhi ya watu mashuhuri kitaifa, kikanisa, kijamii katika familia zetu ambao walipikwa vizuri kwenye chungu hicho ambacho leo kinaadhimisha miaka 100 ya uwepo wake. Malezi na taaluma sio jambo mimi nasema najisikia au sijisikii. Ukisha kuzaa mwana kazi. Kwa hivyo siwezi nikasema mimi sijisikii. Hapana. Malezi na taaluma sio jambo la upendo au upendeleo, na wala si privilege, mambo ambayo wachache wanabahatika, bali ni wajibu wangu mimi kama mzazi, kama mlezi, kama kiongozi, kama mchungaji, kwamba nielewe kwamba ni wajibu, an obligation. It's not a privilege, but an obligation. Iwe ni kwa familia, kwa hivyo kwa wazazi, familia na taifa. Ndio sababu leo tumekusanyika hapa na tunasema kwa Bwana Mungu, wabarikiwe wote ambao wanajishughulisha na malezi na makuzi na taaluma ya watoto na vijana katika taifa letu, ambao hawa vijana tunaowalea kesho, watoto tunaowalea leo, kesho waweze kuwa ndio walezi wa familia na jamii na taifa na kanisa. Malezi ambayo yanamjengea binadamu aweze kujali yale yaliyo muhimu, kumjengea misingi ya haki na uadilifu na moyo wa uzalendo wa kweli. Elimu bora ni hazina yenye thamani kubwa. Hivi ni jambo la busara kuwekeza, kutumia nguvu zetu, mali tulizo nazo, vyombo tulivyo navyo katika sekta hii. Vinginevyo, kama hatuwekezi vya kutosha, tutakuja kukuta kwamba tunakuwa ni taifa lisilo na uzito katika ulimwengu wa sasa. Hivyo Hatumshukuru Mungu tu kwa ajili ya Lyalamo, lakini popote pale ambapo jumuiya, jamii, kanisa, taifa na wote wenye mapenzi mema wanawekeza nguvu zao ili tuwe na watu wa kutegemewa hiyo kesho. Basi Mwenyezi Mungu abariki jitihada za wazazi, familia, jumuiya, taifa na kanisa katika kunoa na kutakasa hapa kichwani, lakini kwanza kabisa moyoni, kwenye msimamo, kwenye mahusiano, kwenye miondoko. Mungu abariki jitihada hizo zote kusudi vijana wetu na watoto wetu wawe kweli heri, wawe kweli baraka. Ndio maana narudia kusema nitakushukuru ee Bwana kwa ajili ya fadhili zako. Moja ya fadhili ikiwa ni fursa hiyo ya kunoa na kutakasa akili na maisha ya watu. Nitakushukuru ee Bwana kwa ajili ya fadhili zako